Eneo hili Mungu atafanya vitu vya tofauti katika kongamano hili. Haleluya! Ndani ya Roho Mtakatifu kila kitu kiko ndani yake. Tunaposoma neno la Mungu, karama 9 ziko ndani ya Roho Mtakatifu, awezaye kuponya, awezaye kuokoa, awezaye kuuisha mioyo iliyozimia, mioyo iliyokufa, awezaye kufufua watu waliokufa. Hakuna mwingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Roho Mtakatifu anakwenda kufanya mambo makubwa ndani ya kongamano hili. Pasipo Roho Mtakatifu mimi mwenyewe siwezi lolote, lakini Roho Mtakatifu akinitia mafuta, nina uwezo wa kufanya mambo makubwa, sio kwa uwezo wangu, ila kwa uwezo wa kimungu. Sema amen. Kutoka katika kitabu cha Mathayo, hebu funua Mathayo. Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12 ule mstari wa 22 hadi 32. Pepo kipofu naye ni bubu, akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuachia. Na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, sikilize sasa hapa. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Mupe Bwana Yesu makofi. Ngoja hapo nishuke kabisa, niwe karibu na wewe. Ndani ya hiki kitu Mungu anataka kanisa litembee katika sura ya namna hii mpaka Yesu anakuja kulichukua kanisa. Mpe Bwana Yesu makofi. Yesu anasimama katika makutano wakati anaendelea kuhudumia. Hebu sema Yesu anaendelea kuhudumia. Biblia inasema wakamletea mtu aliyekuwa bubu alafu kiziwi, hasikii wala haoni kwa macho. Walipomletea Yesu akamwombea, Biblia inasema akaanza kuona, akaanza kusema, akashangilia matendo makuu ya Mungu. Biblia inasema Mafarisayo, sema Mafarisayo. Hebu sema tena Mafarisayo. Wakasema huyu hatoi pepo, haponyi kwa neno la Mungu ama kwa nguvu ya Mungu. Anafanya mambo haya kwa nguvu ya pepo Beelzebuli, mkuu wa pepo manake. Hebu sema mkuu wa pepo. Yesu alipokuwa amesikia hili neno lilimuumiza sana. Hebu sema lilimuumiza sana. Hebu sema lilimuumiza sana. Akasikia, alitarajia hawa watu watashangilia matendo makuu ya Mungu, lakini wakasema huyo Yesu anafanya mambo hayo kwa nguvu za mapepo ya kuzimu. Akafadhaika sana, lile neno likamuumiza. Sasa Yesu kuna kitu anasema ambacho mpaka leo sikielewani vizuri, hata wewe ukielewa. Anasema maneno yote wanadamu watakayonena, wakinena juu ya Mungu Baba wakamtukana. Ukisoma pale hizo habari zinaendelea kusemwa pale, wakimtukana Mungu watasamehewa, Wakitubu. Wakimtukana mwana wa Mungu ambaye ni Yesu, anasema watasamehewa. Lakini wakimtukana Roho Mtakatifu, anasema hawatasamehewa katika ulimwengu huu uliopo na ulimwengu unaokuja. Hichi kitu kila ninaposoma hili neno nafikiria sana. Ina maana Roho Mtakatifu yukoje? Yupo Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ukimtukana Mungu utasamehewa. Mtukana mwana wa Mungu utasamehewa ukiamua kutubu. Lakini ukinena neno la kufuru juu ya Roho Mtakatifu, anasema hautasamehewa. Ni dhambi isiyotubika. Hebu sema dhambi isiyotubika. Ni dhambi isiyotubika kwa wakati huu na wakati unaokuja mwingine. Atasamehewa hata kama mtu amefanya maovu ya aina yoyote. Ameua, amezini, ameiba, akiamua kutubu atasamehewa. Lakini Yesu anasema atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Kumkufuru Roho Mtakatifu kwa namna gani? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Na kanisa na wachungaji na maaskofu na wahubiri wengi wamemkufuru Roho Mtakatifu kwa namna gani? Tumemwasi Roho Mtakatifu kwa namna gani? Tumejitenga na Roho Mtakatifu kwa namna gani? Na Roho Mtakatifu ana matamanio gani ya kutembea katika kanisa, ya kutembea katikati ya watumishi wake na kuwatumia katika nyakati hizi za mwisho? Nitaviongelea hivyo vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anawaambia habari za kumkufuru Roho Mtakatifu ni baada ya kumponya yule kipofu. Hebu sema kumponya yule kipofu. Sasa kuna kitu ambacho Yesu anaonyesha sio yeye aliyemponya, ila kuna kitu ndani. Sasa anakisema kile kitu kilicho ndani. Anasema wakininena mimi watasamehewa, lakini juu ya Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Anamaanisha kuna kitu ndani yangu kilichoponya. Anamaanisha yupo Roho Mtakatifu ndani yangu anayenitia nguvu, anayenitia mafuta kuponya, kuwafungua hawa vipofu, viziwi wapate kuona. Lakini kwa sababu munasema ni Beelzebuli, hamtasamehewa katika ulimwengu uliopo na unaokuja. Yesu ananena kuyatukana yale mafuta yaliyo ndani yake yanayowafungua hao wenye matatizo. Pe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hebu sema mafuta yaliyo ndani ya Yesu. Hebu sema uweza ulio ndani ya Yesu. Sema sio Yesu mwenyewe, ila Roho Mtakatifu ndani ya Yesu. Unaposoma maandiko, Biblia inaonyesha Yesu alipokuja ulimwenguni hakufanya jambo lolote kabla ya kupokea Roho Mtakatifu. Miaka 30 na ngapi? Miaka mingapi Yesu alikuwepo tu anaendelea kujifunza? Miaka 30, amen. Anaenda kanisani anatoka, anaenda kanisani anatoka, anaenda kanisani anatoka, mara anakaa na wakuu wa dini kuangalia wanavyofanya, kuuliza maswali. Lakini wakati ulipofika, Biblia inasema Yesu akaondoka akamtafuta Yohana Mbatizaji, akamwambia inanipasa nibatizwe na wewe. Yohana anasema haiwezekani, wewe ni mtu mkubwa. Anasema inanipasa nibatizwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana anapokubali kumbatiza, Biblia inaonyesha wazi wazi, baada ya kumbatiza, anapotoka majini, anapoinuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Hebu Sema Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Hebu sema Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Roho Mtakatifu aliposhuka ndani ya Yesu, ndipo kuna sauti inasikika, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni, msikilizeni. Kwa nini kabla ya hapo Mungu hakujidhihirisha kwa lolote? Kabla ya kupokea Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu, Mungu anafunua kinywa kuanza kusema na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposoma Mathayo sura ya 4 pale, anasema Yesu baada ya kupokea Roho Mtakatifu anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda wapi? Mlimani kuomba. Anakaa siku 40 akiomba, akiwa kwenye chuo cha Roho Mtakatifu. Mi pale nasemaga Yesu alienda kwenye chuo cha Roho Mtakatifu. Hebu sema Yesu alienda chuo cha Roho Mtakatifu. Akakaa na Roho Mtakatifu nyikani, akiendelea kumhubiri na kumwandaa kwa ajili ya habari za Injili, habari njema katika ufalme na mataifa mbalimbali. Alipomaliza siku 40, Roho Mtakatifu akamwambia shukeni. Ndio unamwona Yesu anaanza kuhubiri, Yesu anaanza kufundisha, Yesu anaanza kuombea, Yesu anaanza kufufua, Yesu anaanza kufanya vitu. Kwa hiyo kwenye utendaji ule, wanapomgusa Yesu vizuri, wanamgusa Roho Mtakatifu. Wanapomgusa vibaya, wanamgusa vibaya Roho Mtakatifu aliye ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Sasa Mungu kitu ambacho anakisema sasa kwa kanisa lililopo leo, kuna uwezekano mkubwa Yesu anakuja anakuta watu walishamwasi Roho Mtakatifu, walishaachana na Roho Mtakatifu, kanisa halina Roho Mtakatifu. Yeye ambaye ni kisima cha maji yaliyo hai, yeye ambaye ana chakula cha uzima wa milele, yeye ambaye ni taa yetu, yeye ambaye ni mwongozo wetu. Yawezekana Yesu atakuja kabisa, atakuta watu walishamwasi, na kuna uwezekano mkubwa sana wa kanisa kuingia katika kumwasi Mungu kwa sababu ya kumkataa Roho Mtakatifu. Kanisa la leo haliwezi jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Je, kuasi kwa manabii fulani ama mitume fulani haimaanishi wakati manabii hawapo, haimaanishi Roho Mtakatifu hayupo, haimaanishi miujiza haipo, wala hatutaangushwa na miujiza kamwe. Haleluya! Wala hatuhitaji kutishwa kwa lolote kamwe. Sisi ni wana wa mfalme, tuna nguvu za kifalme. Eti uko na Roho Mtakatifu, tunaona tunakuta ulipiga mieleka. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Mchungaji ukapiga mieleka, mimi nasema si sawa, hauko sawa. Nina imani na utendaji wa Roho Mtakatifu ulio ndani yangu, na katika kongamano hili natarajia mambo makubwa Mungu aende kuyafanya. Waalike wagonjwa wenye matatizo mbalimbali, waambie karibu, Mungu atakufungua. Waambie karibu, Mungu atakuhudumia. Napenda kuishia hapo na Mungu awabariki. Tusimame. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa mwingine, nami niguse.
Njema, tunawaleta wahitaji hawa mbele za uso wako. Roho Mtakatifu, mponyaji wetu, ninaomba nyosha mkono wako Bwana, kila mahali penye tatizo, kila mahali penye shida, na nusu moto wa Roho Mtakatifu, na nusu Roho Mtakatifu, na nusu moto wa Roho Mtakatifu, na nusu moto wa Roho Mtakatifu kwenye mishipa, na achilia moto, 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 achilia moto kwa jina, achilia moto kwa jina, achia moto kwa jina, achilia moto, achilia moto, achilia moto, kila magonjwa, kila vichomi vilivyorushwa katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto kwa jina la Yesu aliye hai. Kila magonjwa ya kurushiwa, kila pepo za mashambulizi, roho za mizimu, naachia moto juu yako, nateketeza, nazichoma, naziharibu, ninafuta, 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 ninafuta kila makano, kila roho nyemelezi, magonjwa nyemelezi katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Vitu vya kurushiwa, vichomi na kila tabaka zote za magonjwa, naachia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Bwana mguse na kumponya katika jina la Yesu. Gusa na kumponya. Gusa na kumponya katika jina la Yesu. Achia uzima katika jina la Yesu. Achia uzima katika jina la Yesu. Achia uzima katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwagusa. Asante Bwana Yesu kwa kuwaponya. Asante Bwana Yesu kwa kuwaosha katika jina la Yesu. Tumpe Bwana Yesu makofi mahali ulipo. Tumkaribishe Bishop wetu aweze kuahirisha ibada kwa maombi.